Ziyech ajipanga kufikia mafanikio ya Eden Hazard ndani ya Chelsea. Hazard aliweka rekodi nyingi ndani ya Chelsea. Je, Ziyech ataweza kuzifikia? Uchezaji wake na mfumo wa Chelsea ni sawa na ule wa Hazard? Hili ni jambo ambalo nadhani leo tutahitimisha nalo kwenye upande wa taarifa zetu asubuhi ya leo.
Unajua bwana, mimi huwa sipendi sana mchezaji apewe pressure kwa mchezaji mwingine.
Naam. Naam.
Unajua hii ndio inakuwa mfano mpaka mtu anashindwa kuperform vizuri.
Ndio.
Umri wa Hakim Ziyech mpaka afika Chelsea ya miaka 28 nafikiri, 28 27 ndo.
Umeenda kweli kweli. Ambao Hazard kaenda nao Real Madrid.
Umeenda kweli kweli. Hazard ya huyo Chelsea ni bwa mdogo.
Ndio.
Alipokuja pale hakuja kwa ajili ya kuchukua nafasi ya mtu aina yoyote. Kaja pale kuna ma legend kina Malouda, sio kina Drogba, kina Anelka, akakutana nao. Kwa hiyo akaingia kwenye mfumo taratibu mpaka akapata mafanikio yao unayoyaona. Kwa hiyo kutaka tu eti Ziyech naye aje afanye makubwa kama anafanya Hazard ni kitu ambacho sio cha lazima. Huenda yeye akafanya makubwa kuliko hata aliyofanya Hazard, au huenda asifikie aliyofanya Hazard. Kwa hiyo cha msingi ni kumpa mtu muda kuperform vizuri tu, timu ipate mafanikio basi.
Lakini hiyo watu wanahoji kutokana na mwenendo wake. Unajua lazima watu watazame kwamba kuna malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Je, huyu mtu mwenendo wake anaweza kufikia? Hilo swali, yani anaweza kufikia?
Mwenendo wake ameanza vizuri mpaka hivi sasa.
Ndio, ndio, ndio.
Kila game ambayo anacheza, akicheza yeye basi lazima atoe mchango, kama sio goli basi assist.
Ndio.
Na ukiangalia swala la mafanikio sasa ya mataji si la mtu mmoja, ni timu nzima. Kama ingekuwa ni mtu mmoja leo hii basi mpaka leo ingekuwa Champions League hata 10. Si wana Messi wanaye.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi ana struggle kwa sababu ni timu nzima imekuwa iko flop.
Vipi aina yake?
It's about Ziyech.
Nawaza mfumo.
Ziyech kumreplace ya Eden.
Hazard.
Yeah, watu wanatanabaisha.
Ah, football unajua iko vipi? Unajua kwa mfano Eden ni dribbler. Eden ni dribbler. Ziyech ni pasa. Ni mpigaji pasi zaidi mzuri, nini, long passes nini.
Ndio.
Kwenye football kureplace mchezaji wa hali ya juu ni shida, isipokuwa unapeleka style yako ambayo inaweza ikawa na impact kuliko mchezaji aliyetoka, kwa sababu ni mchezo wa wachezaji 11, it's not a tennis.
Aliyetoka.
Na mara nyingi sana makocha wenye akili wanatumia hiyo kwamba pengo la mchezaji mmoja mzuri linazibwa na staili tofauti
Ndio.
Yep.
ya mchezo. Kwa mfano tunachomlaumu Zidane si tu kuondoka kwa Cristiano, lakini kwa mfano timu yake ingeadapt kucheza tofauti.
Ndio.
Na ndio maana unakuta huwa nawaambia watu kuna timu haina Liverpool, haina Ronaldo wala haina Messi, lakini they perform
Hata against timu zenye Ronaldo na Messi.
hata Man City unaona kuna standard ya chini kidogo ya Messi na Ronaldo. Momo anasema kila siku kwamba hata wakina Mane hawawezi kuifikia, lakini kwa staili yao hii wanashinda, wanacheza mpira unaovutia, wanatengeneza majina, wanachukua Champions League.
Wanashinda. Yeah.
Kwa hiyo Ziyech atapeleka kitu tofauti sana, atapeleka kitu, na ndio maana sasa always waga tunasema hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu, kwa sababu klabu zinapitia wachezaji wa aina tofauti wengi.
Club.
Hivi Edo, wewe wakati Ronaldinho yuko baka pale unasema hawatampata nani kama Ronaldinho?
Ulikuwa unasema Ronaldinho, Deco, Eto'o, ulikuwa ukisema hawa wakiondoka.
Eto. Itakuwa Xavi, Messi, Iniesta.
Job, ukiwa tunaelekea ukingoni, kijana huyu unamtazama vipi?
Hakim Ziyech.
Ndio.
Ni mchezaji mzuri lakini sio kwenye level ya Eden Hazard kama alivyozungumza Edo hapa kwamba anawezekana akaja na kwanza aina ya wachezaji ni tofauti, ila anawezekana akaja kutengeneza impact ambayo ikalingana na Eden Hazard.
Ndio. Ndio.
Under no way wanaweza kalingana style of play, haiwezekani kwa sababu wote ni style tofauti za uchezaji, lakini kikubwa kitakachozungumzika ni impact yake ndani ya club.
Ndio. Ndio.
Watu wataangalia impact yake kwa sababu kabla ya Eden Hazard kulikuwa na wachezaji kama wakina Arjen Robben ambao nao walikuwa talented kabla ya kina Eden Hazard.